Mimi nataka kuuliza Esther Passaris, kazi yake ni gani katika Women Rep? Huyu mama wamemchagua mara tatu, sijaiona akijitokeza kusaidia mtu yoyote, hata pads tu haezi peana. Mimi nataka kuambia Esther Passaris, wewe ni kumbavu sana, na ile siku tutakukujia kwa hiyo ofisi utajua wamama ni akina nani. Huwezi kuwa unachezea wamama kila siku. Pesa yako ni kuchukua pesa mkiwa na Edwin Sifuna kwenda kwa vilabu kulewa. Mimi nataka kuambia wewe Esther Passaris, utoe pesa ya Always. Wamama waweze hangaika kila siku kila siku. Sijaiona kutoka Always ipande, sijaiona Esther Passaris akijitokeza kuongea. Na hapa already ako tu kwa na mangamanga kwa vilabu. Kazi yake ni umalaya tu wa wanaume huku. Utaacha ujinga Esther Passaris, usaidie wamama. Vile ulikuwa na kampeni ukisema utasaidia wamama, saidia wamama vile saa hii uko kwa hapo kwa hiyo kiti. Kitu ingine nataka kuambia bibi ya William Ruto, uache upuzi. Wewe ni mwanamke kama wanawake wale wengine. Wakati bibi ya Uhuru Kenyatta alikuwa kama first lady, tulikuwa tunaona akisaidia wamama. Hii maneno ya Always haikuwa shida kwa wamama. Always ilikuwa inafika mpaka kwa shule, wanafunzi hawakuwa na shida. Saa hii wewe kama first lady, kitu yenye unafanya eti ni kwenda Baringo ati unaombea watu bandit. Unaombea bandit, watu wako na bunduki, hawezi saidia hawa mama wajisaidie. Mimi nataka kuambia Rachel, Rachel, wewe hii maombi yako ni ya kishetani. Fanya kitu tukujue unaweza fanya. Wacha kushinda hapa unasema tuongee na ndimi. Kwani tunaongea na ndimi na wamama wanaumia bwana, wananyesha? Kwani hiyo maombi itakuja kufunika huku? Wacha ukumbavu, kuja usaidie wamama bwana. Ati sisi ndio tujitokeze tusaidie wamama. Mimi saa hii niko na msichana. Huyu msichana tuseme ako shule, amefika umri, eh? Alafu anatongozwa na mwanaume akose hiyo pads, mwanaume amdanganye na hiyo pads, sasa atamweka mimba, alafu unajifanya ati wewe ni first lady umekaa huko huko hapo first lady. Nimeona mwingine amepewa ofisi pale anaitwa Musalia Mudavadi. Ofisi hizo zenyu ni za ukumbavu, sababu hamsaidii kitu yoyote. Yaani nyinyi Kenya, hii Kenya mi naulizanga bibi ya William, Mungu tu sasaidia hata muondoe, sababu mama hana faida. Kama huwezi saidia wamama wenzako, mimi kama boy child sijakwambia ukuje unisaidie, nimesema usaidie wamama wenzako, maana wanapitia shida. Wewe na bwana yako mmeenda mmepandisha Always. Saidia wamama wajisaidie pia, ili wanafunzi waende shule. Mtoto anatoka shule eti sababu hana Always. Shetani wewe.
Okay.